Nilitaka ni place mot par rapport ya hii yenyewe Papa Ali alipanza comme ile banaitaka les dons de la veuve, ile matoleo yenyewe Mungu aliagréer, paske nikiwaza siku yenyewe nilisemaka hii neno kusema tunataka anza, mtu wa kwanza mwenye aliréagir spontanément ilikuwa Papa Ali. Papa Ali, je manque de mots pour vous remercier parce que haiko aseme ulifanya parce que tu as un intérêt, mais ulijisentir uko touché. Na ndio maana nataka niambie wandugu wengine, kupana wala kutoa sio kitu kia richesse wala sio kitu kia kuwa na pesa, lakini kutoa wala kupana wala kusaidia ni kitu kia roho. Maana
ATV, Amani TV DRC.
Kampeni ya kutoa msaada kwa kusaidia wahanga wa mafuriko ndani ya mji wa Uvira imeanzishwa hiyo siku ya tano ndani ya mji wa Uvira. Meya makamu wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki ndiye amefungua rasmi kampeni hiyo ambayo imeandaliwa na umoja wa vijana waliojitolea katika hali ya kuweza kusaidia wahanga wa mafuriko hapa mjini Uvira. Vijana hao ni wale waliojiunga katika kundi ya Kermesse Foire iliyoandaliwa kwa wakati huu ndani ya mji wa Uvira katika hali ya kuweza kutoa mchango kwa raia waliokumbwa na mafuriko ya maji ya ziwa Tanganyika na maji ya ziwa Nyangara hapa mjini Uvira. Kwake kiongozi aliyeandaa Kermesse Foire Bwana Jamal amesema kwamba kuandaa Kermesse Foire mjini Uvira sio tu kuweza kujinjoi ama kutumia kinywaji, ila ilikuwa vile vile na malengo ya kuweza kutoa mchango kwa kusaidia raia waliokumbwa na mafuriko hapa mjini Uvira. Huyu ameomba kwa kila mmoja kutoa mchango wake.
Shukuru sana kwa hiyo swali wala occasion unanipatia juu ya hiyo. Unaona, mimi nasemaga sana sana kutoa wala kusaidia sio kitu kia utajiri, ni kitu kia moyo. Na hapa nataka profiter na micro za wenzetu wa mamedia kwa kuita kila mtu Uvira mwenye kuwa na moyo mwema, sio kama kwetu tajiri, hapana. Hata 1000 francs, hata 2000 francs, hata $5, hata ukiwa na cahier, hata ukiwa na bic, hata ukiwa na chakula bunga, leta tu, tutetea pamoja, pesa tutatia pamoja, tutapatia commission itawafikishia.
Ni shukuru kwanza Mwenyezi Mungu kuona namna gani alitupatia nguvu na uhai juu hii siku ya leo tuifike yako. Ya pili, nilitaka ni remercier ba autorité ya ville ya Uvira, kuanza le premier citoyen de la ville, le maire, ici représenté par son adjoint, parce que haingikuwa autorisation ya autorité urbaine kama projet Foire Kermesse haingiwezekana ifanyike hapa Uvira. Nataka pia nitolee shukurani kwa mkubwa commandant ville wa PNC, parce que kama tunajiréunir hapa en toute sécurité, c'est parce que l'État congolais à travers ma service spécialisé zinasécuriser mungini yetu na inatuassurer paix sociale na sécurité tous azimuts. Nataka pia nitolee shukurani yangu maservice zote urbain zenyewe Zilitushindikiza na mpaka leo tuko hapa. Sita sababu kutolea shukurani bapartenaire yetu, ikuwe Smico, ikuwe premier partenaire wetu la Bralima, Smico, Paidec, Mac Business, Majingovi, Musato Fils, Uragan Beach na bengine bote, na watolea shukurani. Nataka pia nitolee shukurani wastandie wote wenyewe walitupatia confiance, bakasema hata kama huyu Jamal ni mgeni soi-disant, lakini tutampatia confiance yetu atufanyize vitu vizuri. Na watolea shukurani sana. Nilitaka ni contextualiser hii soirée yetu kwa kifupi. Projet Foire Kermesse, en dehors ya divertissement na commerce yenye ko nafanyika pa travers kermesse na foire, tuko na volet zingine mbili yenye tunaita volet transversaux. Tuko na appui à l'entrepreneuriat local, pia tunakuwa na action humanitaire. Leo hii tuko hapa, hii soirée tunaidédier kulancer action humanitaire yenyewe Foire Kermesse itamene. Avec le peu de revenus yenyewe tutamobiliser, aussi les dons de personnes de bonne foi benyewe pamoja, wakati tutaclôturer projet ya Foire Kermesse, tutaenda tembelea wandugu wetu wa sinistrés. Ile ni kitu yenyewe inatutenir à cœur sana. Banasemaka ndugu ni mwenyewe alikuletea, alikutolea mkono wa pole. Alors, pour ne pas monopoliser la parole ou s'éterniser devant ce micro, nawaomba tuaccueillir baautorité yetu wenyewe watakuwa na neno ya kutuambia juu ya kuwaheshimia na kuwaheshimisha, parce que mi Jamal na comité yote organisateur, ikwe coordonnateur Papi Josaphat Magondo, Mama Chantal, El Diablo, Martin na basami bote, tunataka tuheshimishe na tuheshimie wakubwa wetu. Nashukuru sana.
Merci.
Meya makamo wa mji wa Uvira upande wake ameshukuru harakati hizo zilizoandaliwa na Kermesse Foire katika hali ya kuweza kuwajia kwa msaada wahanga wa mafuriko waliokumbwa na ghasia hiyo yapata sasa miezi kadhaa.
Tafuta kuambia initiateur kama hauko mgeni, hapana. Mgeni ni ule mwenye haiko Mkongomani. Atanke Mkongomani, hapa ni kwako, hapa ni kwenyu, puisque hii kipande ishakuwa ville, ville iko cosmopolite, kila kabila inaweza ikakuja, kila mtu mwenye iko Mkongomani anaweza akakuja akaishi ndani ya ville bila tatizo yoyote. Sasa weye njo mwenye ville kabisa. Juu ya nini? Juu unakuya kutuongezea un plus yenye inaleta fierté ya ville yetu. Kama réellement panaweza kuwa wageni wamekuja, wanaambia mbo twende tukatembelea kwenye foire kermesse, anafika anaangalia gisi ambiance iko, ataenda na bon souvenir ya ville ya Uvira. Voilà pourquoi Tuko hapa juu ya kusoutenir ba initiative zote zenye zinaweza permettre à ce que ville yetu iende inabadilika polepole. Nataka kusema kama il y a de cela 5 ans pako ba événement zingine hatukuwa tuna vivre, mais tunaanza kuvivre pole pole. Ville yetu ya Uvira kila siku iko naenda inabadilisha sura, na yoyote mwenye iko na initiative tuko tayari kwa kuweza kumshindikiza, kwa kumfaciliter, puisque venye batajenga Uvira ni venye kukaa Uvira na venye kupenda Uvira. Bwana Jamal, kwa kuweza kufanya hii activité imeonekana kama umependa Uvira na unachagua Uvira na unaweza ukaikaa Uvira saa hapana sawa mgeni mais sawa mkongomani mwenye alichagua kuishi ndani ya ville ya Uvira. Alors tunakuféliciter, tunakuencourager na ville ya Uvira iko tayari ya kuweza kukushindikiza muma divers initiative yoyote inaweza kukamata, tayari ville ya Uvira iko
Bega kwa bega. Bega kwa. Katika harakati ya kuanzisha kampeni hiyo, burudani za mziki pamoja na shughuli mbalimbali zimeonekana kufanyika ndani ya ukumbi wa Kermesse Foire inayofanyika kwa wakati huu kwenye shule la Zawadi ya Raisi kunako kata la Songo hapa mjini Uvira. Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kuaimer, kupartager, kujiabonner, pia kusambazia wengine kazi hii. Shukrani kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.